Tafadhali jiandikishe kama Mkenya, chukua kitambulisho, kisha uchukue kura. Maanake upinzani ungependa sana vijana wa Kenya wasimame viti. Upinzani pia ungependa sana vijana wa Kenya watusaidie. IEBC itafanya kazi na vijana wale wamemaliza university, wale wataomba kazi pale, kutoka namba 1 mpaka namba 6 clerks watakuwa ni vijana, na hao ndio watachungia kura isiibiwe. Pia vijana wakiandikisha kura, tutakuwa wengi, kura ipigwe nyingi, Bwana Ruto aibe, bado ibaki na upinzani uendeshe nchi yetu. Ya mwisho niseme ya kwamba Bwana Ruto ameua vijana, ameua hajaua? Yeye ni kama Saulo, hakuna tofauti ya Ruto na Saulo. Si Saulo aliua makuhani, akarudi akaua makuhani na watoto wao walipoambiwa ukweli. Ruto ameua vijana, wamama wamelia machozi, na naomba Mungu machozi ya wamama ambao wameliliwa Kenya iwe nyingi, imbebe Ruto, impeleke kule Indian Ocean apate ghadhabu yake. Asante sana, na niseme mimi na Ndegwa Njiru wakili wenu, sisi ndio tulienda kotini kusimamia Mheshimiwa Gachagua. Kwa hivyo nitakuomba Senator Methu umkumbuke Ndegwa Njiru aseme na watu wake. Asante sana.
Ya, asante sana. Siku ile tulikuwa tumeshikwa na Karungo, hii mtu na Ndegwa ndio alitusaidia. Tulikaa huko masaa 12 na rafiki yenu hatutaki. Kama ingewezekana tusikutane, tukutanage huku. Huko ndani hapana namna mzuri iko huko ndani.
Rĩu gũciandĩte wega thaa 9 na ndagĩka 13. Njĩtagwo Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu.
Kwa familia ya mwenda zake, mbunge wetu Wanjiku Muhia, sisi tumekuja kuleta risala zetu za rambirambi na kuambia pole sana. Tunajua wakati huu ni mgumu, mama yetu, tunasema pole na pole sana. Hakuna jambo lingine tunaweza kusema, sisi ni kuombea Mwenyezi Mungu awape subra na awe nanyi wakati huu mgumu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana kwa bishops wetu na kanisa, principals na familia ya baba yetu ambaye ametuacha. Kwa jina naitwa Senator Agnes Kavindu Muthama, Senator wa Machakos County. Nimekuja nikiambatana na wa party leader kuja ku eulogize with the family. Mama, kwanza nataka kukushukuru, naona mama mmemtunza vizuri na sasa mumtunze hata zaidi ya vile mlikuwa mkimtunza, kwa maana mwandani wake wa karibu ameondoka. Na mama, nikuache na hayo maandiko ya kwamba Yesu ndiye Bwana wa wajane. Kwa hivyo uko na Bwana ambaye ni mkubwa zaidi. Methu, nataka kusema mambo mawili tu ukiniruhusu. Kama mnajua, party leader alituambia tusimame na Deputy President His Excellency Gachagua, na tukapatiwa pesa na tukakataa pesa na tukasimama na yeye. Nataka kusema ti hĩndĩ ya mbere His Excellency Kalonzo Musyoka kurugama na andũ a mũrĩma. Hĩndĩ ya Kibaki nĩ arũgamire na andũ a mũrĩma na akĩmũhe ambunge ake othe nĩguo Kibaki atonye kuongoza taifa. Na rĩrĩ rĩa Gachagua pia nĩ arũgamĩte. Na koguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩa president ũyũ twĩ nake athĩnĩtie inji ũrĩa athĩnĩtie, mwaugire nĩ kũrĩha ndĩni, mũreka atĩa? Nĩngũmũtiga ona kau mũmanyage ndĩni cia Kalonzo nĩ cia mbere mũno, na ndĩrauga manyitane biũ matikatigane, no ũrĩa metũhe nĩguo tũrĩhũrĩra kura citũ, tiguo? Na mũririkane kana twĩna ndĩni yarĩ ya mbere ya Mheshimiwa Ruto. Na Mheshimiwa Ruto, watoto wetu hawajaenda shule kwa maana capitation ile umesema umetenga haijapelekwa kwa mashule. Kama umesema capitation umetenga, tafadhali wacha kutenga na kupanga, teremsha kwa mashule, watoto wetu waweze kusoma. Pia hospitali hakuna madawa, na unatuambia tuende tukapige report Ati police station, ati SHA haifanyi kazi, twende police station, na wewe ndio president wa the Republic of Kenya. Tafadhali tunakuuliza, weka madawa kwa mahospitali, watu wetu waache kukufa kabla hujatupeleka hiyo ambao unatuambia unatupeleka, kwa maana tunajua hapo hakuna mambo. Asanteni.
Asante. Ma'am, tunakuja kusema pole sana kwa sababu ya kuachwa na mzee, wewe pamoja na watoto wako. Poleni sana tena sana. Hatutaki kusema mengi ya Kasongo, yamezungumzwa mengi sana, hatutaki kurudia. Njĩtagwo Junior tu, mimi seneta wa Murang'a. Asante.
Thank you.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kipipiri, mbona mmenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kuchoka? Kwa familia ya Muhia, tukiongozwa na mama wetu, watoto wako wote, ikiwemo Mheshimiwa Wanjiku, rafiki yetu ambaye tumemuenzi tukiwa pamoja na yeye pale Parliament. Mimi naitwa Seki, senator wa Kajiado. Nataka kusema mambo matatu ama mawili. Wacha niseme mawili kwa sababu hii matatu imekaa mbaya. Ya kwanza ni kusema pole kwa familia. Mama yetu, pole sana, lakini tumshukuru Mungu kwa vyote. Kwa dada yetu Wanjiku, tunasema ya kwamba Mungu akupatie nguvu ili uweze kuendelea kuongoza hawa wananchi, ukuwe na wao na waelekeze vizuri. Ya mwisho, Your Excellency, mengi yamesemwa mambo ya Kasongo, na nafikiri kuna mambo alikuwa anasema Wakenya si wajinga. Yeye mwenyewe tukiwa kwenye campaign alikuwa anasema Wakenya si wajinga, na bado wale wale Wakenya si wajinga. Tukiletewa uongo tunajua hii ni uongo peupe, na ni vizuri kwa sababu, Your Excellency, tulijaribu kumfunika huyu jamaa, tulijaribu kufunika sana Kasongo kwa uongo yake wakati tulikuwa campaign. Maana hao Wakenya bado tu walikuwa wanajua ni muongo. Watu wanatuambia yenyewe huyu jamaa ni muongo. Hao Wakenya walikuwa wanajua kwamba Kasongo ni mwizi wa mali ya Wakenya. Na hiyo tukafunika. Na sasa saa hii katika pembe zote za Kenya, ngoja tu Mheshimiwa Methu, katika pembe zote za Kenya, mimi nimetembea kila mahali, ninaambiwa.